Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Habari za wakati huu mtazamaji. Karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo, kipindi kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Ninayekuletea simulizi hizi ni mimi Deusdedit Masemba. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Karibu. Mtazamaji, sekta ya utalii ni sekta inayokuwa kwa kasi na kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa. Hii ni kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira rafiki kwa wajasiriamali wa sekta ya utalii na kuboresha hali ya vivutio vilivyopo nchini na hata kuvitangaza vivutio hivyo kupitia njia mbalimbali, ikiwemo kupitia filamu ya The Royal Tour. Na kipindi cha leo kinaangazia mkutano ulioandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na LATRA ili kutoa elimu kwa waongoza watalii nchini wanaopatikana katika kanda ya kaskazini. Mtazamaji, katibu tawala wa mkoa wa Arusha Bwana Misele Musa alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha, na katika ufunguzi wa mkutano huu anatuelezea ni kwa kiasi gani shughuli za utalii zimeongezeka nchini.
Katika sekta hiyo kuna wastani wa ajira 1,600,000. Pia sekta ya utalii huchangia kwa wastani wa 25% ya fedha za kigeni katika uchumi wa nchi. Hivyo, kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali hususan ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuwekeza na kuhamasisha maendeleo endelevu ya sekta ya utalii katika uchumi wa nchi yetu. Aidha, jitihada mbalimbali zinaendelea ikiwa ni pamoja na kutangaza fursa na vivutio vilivyopo nchini kupitia programu ya Tanzania Royal Tour. Mazingira ya biashara nchini yanaendelea kuboreshwa kupitia mpango wa kuboresha mazingira ya biashara kwa maana ya Mkumbi kwa kifupi, ambapo utendaji wa mamlaka mbalimbali za usimamizi na udhibiti unaendelea kuanishwa kwa lengo la kupunguza mwingiliano na kuwezesha zaidi uratibu. Ndugu zangu, jitihada hizo mbalimbali za serikali hususan awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zimeanza kuzaa matunda. Matunda hayo ni pamoja na idadi ya watalii wa kimataifa nchini kuongezeka kutoka na watalii 922,692 katika mwaka 2021 hadi kufikia watalii takriban 1,400,000 mwaka 2022, sawa na ongezeko la 57.7%. Idadi ya watalii wa ndani nayo imeongezeka kutoka wastani wa watalii 788,933 mwaka 2021 hadi kufikia watalii wastani wa watalii 2,400,000 utalii wa ndani mwaka 2022, ongezeko la 199.5%. Ni ongezeko kubwa sana. Kwa maana yake utalii wa ndani nao umepanuka sana na utalii wa nje umeongezeka kwa 57.7%. Hivyo basi ni dhahiri kuwa serikali haina budi kuelekeza nguvu zaidi katika kuwezesha wajasiriamali hao kuimarika na kukua kidogo kidogo hadi kufikia saizi ya kati na hatimaye kuwa wakubwa. Vile vile serikali imejizatiti kuendeleza wakala wa usafirishaji wa watalii ili kuongeza wigo wa utendaji wao maeneo mbalimbali ndani hata nje ya nchi. Mathalan, serikali inaendelea kujumuisha masuala ya huduma kwenye soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, soko la nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na eneo huru la biashara la Afrika. Serikali pia imesaini mkataba wa ushirikiano katika masuala ya utalii, biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na jiji la Dallas, Marekani. Hatua hiyo itafungua fursa za usafiri wa anga kwa Kwa kuwezesha safari za moja kwa moja za ndege kutoka Tanzania hadi Dallas Marekani, na hivyo kuongeza idadi ya watalii wa kigeni wanaokuja kwetu Tanzania.
Bwana Musa anaelezea hali ya taka zinazozalishwa katika mkoa wa Arusha na namna zinavyodhibitiwa, huku akionyesha umuhimu wa LATRA pamoja na wadau wengine kama TANROADS na TARURA kukaa pamoja ili kuona namna ya kudhibiti taka zinazozalishwa na vyombo vya usafiri ardhini.
Takwimu tunazopewa ni kwamba kila siku ya Mungu jiji la Arusha wanazalisha tani 309 za uchafu. Lakini katika hizo tani 309 za uchafu zinazozalishwa kila siku, na 86% tu kwa siku zinakwenda dampo la Murieti. Kwa kuna zingine bado, kwa sababu tuna kata 25, lakini tuna mawakala 23 wanaofanya kazi katika kata hizo zote za jiji la Arusha. Kwa hiyo tunaomba na ninyi kama wadau muhimu tushirikiane ili swala la usafi wa mazingira, kuimarisha mandhari ya jiji letu la Arusha ni ya kwetu sisi wote. Tusiwaangalie tu jiji la Arusha kwamba wanaweza kufanya kila kitu na mawakala wao. Sisi tukiwa hata katika maeneo yetu tuwe na dustbins za kutosha, tuweke pale, mawakala watapita kuzikusanya zile dustbins na uchafu kwenda kuupeleka kule kwa urahisi. Tushirikiane kama nilivyokuwa nimesema, sasa hivi wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wametutaarifu watatuletea madustbins mbalimbali mengi, tutaweka maeneo mbalimbali katika jiji la Arusha, lakini lengo wao kwa makubaliano yetu tutapeleka katika halmashauri zote za mkoa wetu. Kwa usafi sio hapa tu, Karatu kule kama mnavyoona sasa hivi huko juu vile vile, na kwenye tunataka tuone usafi wao huko wa hali ya juu. Sasa haya ni kwa ujumla wake, lakini uchafu unaosambazwa na mabasi, magari kwenye barabara, mimi nafikiria ndugu yangu Kahatano hapo LATRA amezungumza, lakini hakuna namna. LATRA, TANROADS, TARURA, halmashauri zenyewe lazima ziwe zinakaa pamoja mara kwa mara, tujitathmini, kwa nini eneo hili linakuwa ni jepesi kwa kuzalisha uchafu? Kwa nini abiria wanasafiri kwenye basi afu wanafungua dirisha wanatupa uchafu bila sababu zozote? Nadhani hili ni eneo la kuliangalia sana. Tushauriane kama ni hatua tuongeze udhibiti kwa kuchukua hatua kali zaidi, tufanye hivyo ili watu wawe waoga. Yaani kwa sababu hakuna mfano wowote, wakitupa maisha yanaendelea, lakini baadaye wakiona kwamba kuna kitu fulani tunachokifanya kwa sisi wadau kushirikiana, wataogopa. Na nadhani kwa kufanya hivyo jiji letu litakuwa bora zaidi.
Bwana Johansen Kahatano ni mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara kutoka LATRA na anatuelezea namna LATRA inahusiana moja kwa moja na sekta ya utalii nchini.
Leo tumekuwa na mkutano na wadau wa utalii, mkutano ambao umeitishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha, na sisi kama mamlaka tumeufadhili mkutano huu uliweza kufanyika, na tunashukuru kwamba wadau wameitikia. Tumekuwa na wadau wengi hasa wanaohusika na masuala ya kusafirisha watalii kwenye kanda kaskazini. Lakini pia mbali na wadau hao tulikuwa na wadau wengine wa serikali, tulikuwa na TANAPA, tulikuwa na jeshi la polisi, tulikuwa na wenzetu wa TRA ambao wote walikuwa na mchango kwenye mkutano wa leo kwa maana ya kujibu hoja za wadau wetu. Kwa hiyo kimsingi mkutano umekuwa ni wa manufaa kwa maana ya sekta nzima ya usafirishaji, lakini pia umetoa nafasi sisi kama serikali kueleza yale ambayo tunayafanya kwa wadau wetu wa usafirishaji. Mategemeo ni makubwa kwa maana kwamba sasa tumeongeza uelewa kwanza, waweza kuifahamu mamlaka na majukumu yetu, kwa sababu tulikuwa na wasilisho refu kidogo ambayo inaeleza majukumu ya mamlaka ni yapi, na pia dhana ya udhibiti na kwa nini tunaingia sisi kama wadhibiti kwenye huduma hizi ambazo zinahusisha watu wa wengi, kwa maana sasa kuna mtoa huduma, kuna wanaotumia hizi huduma, na kwenye hii ni nyeti kidogo kwa sababu kuna watu kutoka nje ambao ni wageni. Kwa hiyo tungependa lihudumiwe inavyotakiwa. Kwa hiyo sisi nafasi kubwa kwenye eneo hili, na wenzetu ndio wametuelewa, kwa sababu maswali ya kiudhibiti yalikuwa ni machache, mengi yalikuwa ni nje ya sisi mamlaka. Lakini yako mengine ambayo ni mtambuka. Kwa mfano kulikuwa sana msongamano wa magari mjini unaoathiri wa usafiri kwa watalii.
Masuala ya bajaji kwamba zinaegeshwa ovyo barabarani, zinazuia magari yasisafiri kwa wepesi. Na sisi tumeeleza kabisa kwamba kanuni inataka magari haya, hizi bajaji zitumike kama taxi, yani zikodiwe na sio kufanya kazi kama daladala, kupaki njiani, kusema kuchukua abiria huku na huku na huku, hiyo haikubaliki. Kwa hiyo pia ni elimu ambayo nao wameipata, nadhani pia napokuwa huko mtaani, hata kama naona bajaji watajua zinataka zitumike vipi. Na pia kulikuwa na masuala mengine ya ushauri ambao tumepata kutoka kwao, na kubwa ni ile jinsi kufikiria kupanua huduma zetu sisi kwenye eneo la utalii. Tumeshauriwa kuhusu uwezekano kuwa na train ambayo kusafirisha watalii kwenye eneo hili, swala la cable transport ambayo tayari kwenye sheria yetu, lakini pia na wao ni kama vile wanatutia sasa kichocheo kwamba twende haraka zaidi kwenye eneo hili. Kwa hiyo pia ni ushauri ambao tumepata kwenye kikao hiki ambacho kwa mamlaka sisi imekuwa ni manufaa sana.
Bwana Kahatano anaendelea kwa kuwakumbusha waongoza watalii na wasafirishaji abiria kwa ujumla kuwa na leseni hai za usafirishaji na kuendelea kutumia huduma za LATRA moja kwa moja kwa njia ya mtandao ili kupata huduma kwa urahisi.
Kwa hiyo kupitia elimu ya leo kwamba tumeweza kuwakumbusha hawa wadau wetu kwamba sasa hivi huduma zetu zote ziko kwenye mtandao, kwamba mtu anaweza kaomba leseni akiwa nyumbani kwake na akapewa ni ile taarifa ya malipo akalipia, akawa na safari moja kuja kuchukua leseni pale ofisini kwetu. Kwa hiyo tukawahimiza sana, baada ya kutumia watu wakati ambao wanawasumbua na ongezea gharama za maisha, wafanye wenyewe, kwa sababu eneo hili na watu ambao ni waelewa zaidi. Kwa hiyo rahisi atumia simu zao mkononi, kutumia kompyuta ofisini kwao, wakajihudumia wao wenyewe pale pale walipo. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo zuri, na kwa bahati nzuri wametolewa na wengine wameomba anwani za huo mfumo wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba wataendelea kutumia sasa kwa ajili ya kupata huduma za mamlaka. Kwa hiyo sasa tunatoa wito kwa watoa huduma hawa, watu wa utalii, kwamba wawe na leseni hai za magari yao. Baada ya kufahamu nafasi ya mdhibiti kwenye eneo hili, nao wakati leseni sasa, wajue kwamba pamoja na hayo wana wajibu kwa sababu hii ndio uhusiano wetu na wao ni leseni. Na ili tusisumbuane nao huko barabarani au kusumbua wageni ambao wanakuwa wanabebwa, ni vizuri wakajituma wakata leseni, na tumeelekeza wanaweza kuingia kwenye mfumo wakajua kama leseni imeisha, wataambiwa, watafahamu. Lakini pia mfumo wetu unapeka taarifa wiki mbili kabla leseni kuisha kwamba anatakiwa kukata leseni. Kwa yote hayo wakiyazingatia, naamini kabisa usumbufu ambao wakati ya mamlaka au jeshi la polisi na wao hautakuwepo kabisa.
Mtazamaji, mamlaka mbalimbali za serikali kama vile Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA walihudhuria mkutano huu na walipata wasaa wa kuzungumzia ushiriki wao.
Katika warsha hii nasi TRA tumepata wasaa kushiriki kwa kuwa moja kwa moja tunahusika kabisa katika shughuli zetu za ukusanyaji mapato kutoka kwa idara au katika sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo kwa kumwakilisha meneja tumepokea maswali ambayo walihitaji kupata kwetu, lakini pia na changamoto ambazo wanazipata ofisini kwetu tumeweza kuzipokea na kuzitolea ufafanuzi, lakini pia tumepata wasaa kutoa elimu kidogo walau katika masuala mazima ya kodi na mapato katika sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo tumefikia sehemu nzuri kwa kuwa tulikuwa na wenzetu LATRA pamoja na wenzetu wa usalama barabarani pamoja na wadau wengine. Tumefika sehemu nzuri ambayo imeleta lugha nzuri ya namna ya kushirikiana katika majukumu yetu. Kimsingi kikao hiki kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza kuifacilitate au kuiwezesha sekta ya utalii. Kwa hiyo kwa kupitia kikao hiki ambacho kimetukutanisha sisi wadau wote kwa maana ya sekta za idara za serikali zinazohusika na mamlaka za leseni na mapato pamoja na wale wadau wa usafirishaji kwa vyama vyao vyote, imeleta ushirikiano na umoja mzuri kuona ni jinsi gani ambavyo kunapokuwa na changamoto mawasiliano yatakuwa kwa urahisi ili kurahisisha utendaji wa idara ya utalii. Kwa hiyo kwa kupitia warsha hii, kwa kifupi ni kwamba sasa hakutakuwa na kukwama katika kuendesha biashara.
Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania leo ni moja ya wadau ambao wamealikwa kwenye mkutano ambao umeandaa Andaliwa na LATRA kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli sisi kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania tumefarijika kuwa moja ya washiriki katika mkutano huu, kwani tulipata fursa ya kuongea masuala mbalimbali ya maendeleo ambayo yako katika Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, kwa maana ya shughuli mbalimbali za utalii, mazao mapya ya utalii, hifadhi mpya za utalii. Na nina imani kupitia mkutano huu wadau wa utalii hususan mawakala wa utalii wameweza kuelewa ni nini kinaendelea katika hifadhi za taifa, na kwa kuwa pia tumewaonesha utalii kwenye hifadhi za taifa umeendelea kufanya vizuri, na kimsingi sisi kama TANAPA tunatambua juhudi kubwa ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutangaza utalii kupitia program ya Tanzania The Royal Tour. Leo wadau wameona watalii wameendelea kuongezeka baada ya janga la COVID, wameona idadi ya watalii imeendelea kuongezeka katika hifadhi zetu, na tunategemea kwamba msimu unaokuja wa utalii tutapata watalii wengi zaidi. Napenda tu kutoa wito kwa mawakala na wafanyabiashara ya utalii kwa ujumla waweze kuona fursa zilizopo nje ya hii Northern Circuit. Kuna maeneo mengi mazuri ya utalii upande wa kusini mwa Tanzania, bado watalii ni wachache, lakini mimi ninaamini kupitia mawakala wa utalii wakiamua kupeleka utalii maeneo hayo ya kusini mwa Tanzania, lakini pia katika vivutio vya utalii vya magharibi mwa Tanzania, ninaamini kwamba utalii utakuwa zaidi na itapunguza msongamano wa watalii kwenye hizi hifadhi ambazo zipo upande wa kaskazini mwa Tanzania.
Nimefurahi sana leo kuja kushiriki katika semina hii ambapo inatukutanisha na wadau mbalimbali, na sisi kama kwetu ni fursa. Kuna changamoto ambazo tumezisikia, nyingine zinagusa maeneo yetu, na tunaamini kwamba tutaweza kuziboresha na kuzifanyia kazi.
Mtazamaji, waongoza watalii ambao ndio walengwa wakuu wa mkutano huu hawakubaki nyuma. Walipata wasaa wa kuzungumza namna walivyopokea mkutano huu na yapi hasa wanadhani yatakuwa matokeo ya mkutano huu.
Siku ya leo ofisi ya mkuu wa mkoa ikishirikiana na LATRA wametuandalia mkutano wa pamoja wadau wa utalii pamoja na wao LATRA na ofisi ya mkuu wa mkoa kujadili changamoto mbalimbali zinazotukumba sisi wakala wa utalii ili tuweze kuendeleza nchi yetu kwa pamoja. Kwa hiyo ni kikao cha majadiliano ambacho tunawekana sawa ili kazi zote ziweze kwenda kwa vizuri. Tumefurahi siku ya leo kama tulivyosikia watu wa LATRA walivyotuelezea kwamba wao ni marafiki, tunatakiwa kukaa kwa pamoja tuweze kuulizana na kuhojiana pale tunapokuwa tumekwama, ili wageni wetu wanapokuja Tanzania wasipate usumbufu wa aina yoyote. Wametukumbusha pia ulipaji wa leseni zetu kwa haraka, kwa wakati, ili isilete usumbufu. Kwa hiyo nafikiri ni kikao muhimu sana ambacho kinatufanya tuone umuhimu wa serikali yetu na sisi wadau wa utalii kufanya kazi kwa pamoja. Tunategemea kama haya mapendekezo yote ambao wadau wameweza kuyatoa, serikali pamoja na LATRA na vyombo vingine mbalimbali vilivyotajwa hapo TRA na sehemu zingine zote ambazo zimetajwa na wadau, zikikaa kwa pamoja, tunaamini haya changamoto yatajumishwa kwa pamoja, yatapelekwa kwa wahusika wakuu, wakakaa kwa pamoja, wakaangalia wapi watatatua, kwa sababu lengo letu wote tunatengeneza nchi moja ambayo ni Tanzania. Na kama tunalenga upande wa utalii, kumbuka kwamba mama yetu Mama Samia ameshatufungulia njia, hivyo milango iko wazi, tunahitajika kufanya vitu vilivyo vizuri zaidi kwa manufaa ya nchi yetu. Na sisi wote ni marafiki kama walivyosema police tourism, sisi wote ni marafiki. Siku hizi hakuna matrafiki wanasimamisha magari ya utalii, kila kitu kinaenda sawa. Wito wangu kwa wadau wengine wa utalii, members wangu wa TAUTO na members wa vyama vingine na wadau wote wanaodili na utalii, ni vizuri mkipata mwaliko kama huu muweze kufika, kwa sababu tunapokuwa kwa wingi kwa pamoja ni rahisi kuweza kupata mawazo yaliyo bora zaidi.
Napenda kushukuru kwa kupata nafasi hii ya kushiriki mkutano huu wa wadau wa utalii Arusha ambao uliitishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha. Lengo ni kutuweka pamoja. Vile vile tumekutana na changamoto mbalimbali Na naamini zile changamoto zilizotokea zitaenda kutatulika. Tunaamini zinaenda kufanyiwa kazi kwa wakati na vile vile kutakuwa kuna mwanzo wa mahusiano mazuri kati yetu sisi na LATRA na timu vile vile ya uongozi wa mkoa. Nimejifunza mengi kuhusu LATRA, kuhusu upatikanaji wa leseni, training zinazotolewa na LATRA vile vile. Kitu kingine nilichojifunza kuhusu LATRA kwamba wao ndo wana wajibu wa kusimamia usafiri wa usafirishaji wa watalii kuanzia airport mpaka kwenye hizo destination zao wanazoelekea, na wana wajibu vile vile wa kusimamia wale waongoza utalii, nikimaanisha madereva na vyombo vyao vya moto kwa ujumla. Na napenda vile vile kutoa wito kwa wadau wengine wa utalii kushiriki mikutano kama hii kwa sababu inaenda kutatua changamoto zetu tulizokuwa nazo na tunajikuta kwenye ile smoothly operations.
Tunashukuru kwa kuwezeshwa na mkuu wa mkoa pamoja na LATRA kutukutanisha wadau wa utalii leo kwa kuzungumzia changamoto zinazoikumba utalii na jinsi ya kukuza utalii. Mimi nikiwa kama mdau wa utalii, lengo langu kubwa nilitamani tuiunge sekta yetu ya utalii na kukamilisha ndoto za kufikisha wageni milioni 5. Balozi wetu wa utalii amezungumzia jinsi ya kuuza kusini, na mimi nataka niungane katika kuzungumzia kuuza kusini. LATRA mnafanya kazi nzuri sana ya usafirishaji wa barabara, reli, kwa sababu usafirishaji wa kusini ni mzuri kwa barabara, lakini ni mrefu sana, ni mbali. Ukipata breakdown na wageni wa watu wana flight kesho kutwa, labda siku mbili kuanzia hapo unapoelekea Mikumi, na wewe umemtoa Arusha, utajuta kwa nini umeuza kusini. Tungetamani LATRA mshirikiane na shirika la ndege la nchi yetu na shirika la anga na wadau wa anga, jinsi sisi ya kuuza kusini, mtupe bei zinazoshikika, gharama ni juu sana. Tunashindwa kuuza kusini kwa sababu hiyo tu, jinsi ya kutuconnect. Tunaomba mtuconnect vyema tuweze kuuza. Nashukuru kweli kupata kibali kutoka kwa Mungu kufika hapa leo, maana tungepitwa na vingi. Tunaomba wadau wenzetu wa utalii popote mlipo, Arusha, Moshi, of course, da kusini kule hawezi kufika. Sisi tuliofika mikao kama hivi ni muhimu sana. Tunakosa nafasi ya kujielezea, ni platform ya kutufanya tusikike. Tujitahidi kusikika. Serikali tunao tusikivu, viongozi wetu TANAPA wapo, Ngorongoro wapo, watu wengi wanatusikiliza, watatusaidia. Hii kazi sio ya mtu mmoja, ni yetu sote. Tushirikiane kwa pamoja, tuiwezeshe nchi yetu, tuwarithishe watoto wetu hichi kilichoandaliwa miaka mingi, na sisi tukiondoka nao wanaendelea.
Matokeo ya mkutano huu mimi ninavyoyaona kama balozi yataleta changamoto na chachu kubwa sana kuweza kukuza utalii, sekta hii ya utalii katika mkoa huu wa Arusha, kwa sababu wadau wote wameweza kukaa kwa pamoja na kujadili mafanikio na changamoto, kwa sababu tumekuwa pia na watu wa idara zote chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii wakiongozwa na TANAPA pamoja na TAWA na Ngorongoro, wote wameweza kuja. Lakini pia tumekuwa na watu wa ofisi ya TRA mkoa wa Arusha wameweza kuwepo hapa, lakini pia tumekuwa na mwakilishi wa RTO Arusha, lakini tumekuwa na mwakilishi wa polisi jamii kwa maana ya ile polisi ya utalii ya diplomacy, wameweza kutoa maelezo mazuri kwa wadau wote na makampuni ya utalii yameweza kunufaika na hii semina. Naamini kwamba baada ya hapa watu itakuwa tu ni kufanya kazi katika maelewano na katika makubaliano mbalimbali.
Mtazamaji, Patrice Lumumba alisema, haijalishi wewe ni mchezaji mzuri kiasi gani, lazima ujue wakati sahihi wa kushuka jukwaani. Na mpaka kufikia hapa, kipindi cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Na kushukuru wewe uliyefuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofikia mwisho. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki na kuaga kwa heri.